Haya ndio makosa ambayo wagonjwa wengi wa kisukari huwa yanafanya nyakati zote, na mwisho wa siku yanawagharimu kwa sababu hayatakuacha salama ukiwa una changamoto ya kisukari. Jambo la kwanza ni wewe ambaye huwa unatumia dawa tu bila kuzingatia lishe. Ukweli ni kwamba hauwezi kupata matokeo ya changamoto ya kisukari kama utabezi kwenye dawa pekee bila kuzingatia lishe ambayo unaitumia, kwa sababu changamoto ya kisukari ililetwa na mpangilio wako wa maisha ya kila siku wa sasa, vyakula ambavyo kwa kuvitumia, na hapa nazungumzia kisukari aina ya pili. Lakini jambo la pili ni muda mwingi sana unakuwa haufanyi mazoezi, hata ya kutembea tu, mazoezi yale mepesi kwako ni changamoto. Sasa kama ni mgonjwa wa kisukari na mambo haya mawili kwako ndio huwa unayafanya mara zote, haya ndio makosa ambayo yanakufanya hauponi changamoto ya kisukari. Je, unahitaji kufahamu nini ambacho inabidi uweze kufanya? Hebu comment hapo chini kama ni wewe, lakini pia share video hii na uweze kusave kwa sababu unaweza ukaitumia hapo baadaye. Usisahau kuweza kufollow account hii ya GlucoMizani ili uweze kupata tips nyingi zinazohusiana na ugonjwa wa kisukari.